Tunafunga michezo, lakini mtazamaji, nimekujuza kwamba leo ni siku muhimu kwa wanahabari, uhuru wa wanahabari ambao unaadhimishwa kote duniani, na sina budi kutamatisha taarifa zetu angalau kwa kufahamisha na kukuletea kinachoendelea katika maadhimisho ya siku ya leo. Tunaungana naye mwanahabari wetu Helen Aura akiwa katika hoteli ya Safari Park ambapo maadhimisho rasmi yanafanyika. Helen, tujuze mawili matatu kuhusiana na maadhimisho haya maalum siku ya leo.
Naam, Lofty, maadhimisho haya katika hoteli ya Safari Park yamesherekewa katika shamra shamra ilivyo. Na kusema kweli Kenya imetoka mbali haswa tukiangazia mambo ya uhuru wa wanahabari. Baadhi ya mambo ambayo yamezungumziwa leo ni changamoto ambazo wanahabari wanapitia haswa wakiwa uwanjani, na pia changamoto ambazo pia kama vile malipo ya wanahabari. Mambo ambayo pia yameweza kuzungumzwa hapa kwa kina ni jambo pia la brown envelope, ambapo unaweza pata wanahabari wanaweza pewa hongo ili waweze kuegeza habari katika njia nyingine, njia isiyo ya kweli na isiyo ya haki. Jambo lingine pia ambalo limeweza pia kushawishiwa na likaweza pia kuzungumziwa hapa haswa kwa wanahabari ni kuweza kuhakikisha kuwa habari wanazozitoa kwa mara siku kwa siku ni habari za ukweli na zisizokuwa habari za uongo. Nimeungana naye hapa Linda Bach kutoka shirika la Editors Guild, na pia anaweza kutuelezea changamoto za kwa kina ambazo pia wanawake katika eneo hili la wanahabari wanapitia. Linda, karibu sana katika NTV. Pengine waweza tueleza kwa kina kama mwanamke katika shirika hili la katika wanahabari, ni changamoto zipi ambazo wanawake wanaendelea kupitia?
Asante sana. Naweza kusema kwamba unapata saa zile waandishi wa habari wanaingia kwenye newsrooms, idadi ya wanawake na wanaume huenda ikawa sawa, lakini vile wanaendelea kupanda vyeo.
Asante sana Helen Aura kwa taarifa hiyo, ijapo mtazamaji tuweni radhi kwa kwamba kuna mgando mgando pale wa picha hizo kutoka Safari Park kwenye maadhimisho hayo. Na kufikia hapo sina la ziada mtazamaji, naomba kutamatisha, lakini wengi wamesifia wanahabari katika mitandao. Namuona Saroyet Snipa anasema serikali lazima ichunguze na ijulikane hatua kali dhidi ya watu potovu humu nchini. Wanahabari heko kwa kuangazia baadhi ya mambo kama hayo. Asante sana. Fredi Travao anasema haki yetu ndiyo tunataka, bila hiyo basi tutaendelea na maandamano kama mlivyoarifu hapo. Wanahabari mnafanya kazi nzuri, wanatutetea watazamaji wetu. Naitwa Lofty Matambo. Jameni, ni mchana, najua unapika pika hapo ulipo, lakini kumbuka unapomwafua minofu ukumbuke na mfupa kuguguna. Kwa heri, tutakutana tena Mungu akitujalia. Jioni atakuwa anaingia Frida Mwaka kwenye taarifa za NTV jioni. Endelea kutazama.